Na kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu, mtazamaji wa Matukio Daima Media. Na leo hii tunakualika katika kipindi hiki cha mjadala magazetini, ikiwa ni siku ya Alhamisi Julai 9, 2020. Ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu tumeamka salama, tuna afya njema kabisa asubuhi hii. Hebu jiulize wangapi ambao wametangulia mbele za haki, na jiulize kwa nini wewe u mzima. Huna sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuamsha salama. Mtazamaji, leo katika mjadala wa magazeti tutakuwa na mgombea ama mtiania nafasi ya urais kule Zanzibar, Ahmadi Mohamed Ibrahim, huyu wa chama cha United People Democrat Party. Lakini pia tutakwenda kumsikiliza hapa mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, namzungumzia Kenani Raban Kiongosi. Tutakwenda kumsikiliza hapa hapa, amewasha moto huko Arusha juu ya wajasiriamali. Tutakwenda kusikiliza zaidi. Lakini mimi kama nilivyokuambia naitwa Francis Godwin na mpiga picha yangu Kiamba Boy. Tumeamka salama kabisa na tumejaa kama pishi la mchele. Gazeti la ambalo latufungulia ungu wetu kwa siku ya leo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni hii ambayo inasema CCM yaongeza vipaumbele vya uchumi wa kati, na mwenyeji wa ombolezaji 380,000 wanusurika sumu achinjwa. Lakini pia nasali habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo ni hii ambayo inasema yametimia nishati, na habari nyingine ni inasema Jobu Lusinde kuzikwa kesho. Ni habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, habari ambayo imepewa kipaumbele leo, ambapo wahariri wa gazeti hili la Mtanzania akina Bakari na akina Kulwa Karedia wamepata kuweza kuandika ni pamoja na Bashiru atoa neno mgombea urais huko Zanzibar. Habari nyingine ni hii ambayo inasema Rais Nyalandu awa wanne kuchukua fomu ya urais Chadema. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mtanzania ni inayosema Nassari, nimehamia CCM sababu Magufuli amerudisha mashamba. Nimehamia CCM kwa sababu Magufuli amerudisha mashamba. Nafikiri hii habari njema pia kwa wakulima. Rais amerudisha mashamba, Nassari ameamua kuhamia CCM. Nafikiri wakulima wote sasa ndani ya CCM mashamba, hasa wale walikuwa wanadhulumiwa mashamba, sababu Nassari amefungua njia. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi lenyewe habari kubwa kwa siku ya leo ni hii ambayo inasema ni tuhuma za rushwa, lafu vita vya ubunge, baadhi wakutwa wakilisha chakula wafuasi nyumbani. Ni vita ya ubunge, watuhumiwa ni baadhi wakutwa wakilishwa chakula wafuasi nyumbani. Na mwingine atuhumu wajumbe wa mkutano wa uteuzi kuwekwa mfukoni. Wamewekwa mfukoni. Jamaa analalamika kwamba sasa wajumbe wote wamewekwa mfukoni na mtu, sisi wengine tuna wagombea labda mpo 15, wagombea mpo 30, lakini mmoja amewaweka wote mfukoni. Sasa nyewe mtaambulia nini? Na nyewe mtafute wengine, na nyewe weka mfukoni au wabebe kabisa mgongoni. Na habari nyingine ni hii ambayo inasema Bashiru ataja siri watiania wengi wa CCM. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni hii inayosema nani ni nani uchaguzi wa rais Zanzibar. Na habari picha katika gazeti hili kuna picha ya Lazaro Nyalandu akikabidhiwa mkoba wa ugombea wa nafasi ya urais, lakini pia kuna picha pia ya mchungaji Peter Msigwa naye akikabidhiwa mkoba wa urais. Na habari nyingine katika gazeti hii ni inasema Nyalandu katiba mpya.
Hii ni habari ambayo imepewa kipaumbele, lakini pia panga la wagombea wa urais CCM kuanza leo. Panga la wagombea urais CCM kuanza leo. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi, maajabu ya kikongwe aliyefikisha miaka 120. Maajabu ya kikongwe aliyefikisha miaka 120. Sasa hebu jiulize wewe una miaka mingapi, alafu gawasha na hiyo, ama chukua miaka ya huyo mzee aliyefikisha miaka 120, wewe utafika huko? Inahitaji sana yani kunywa chai wakati wote, kuzingatia kula na kula vitu vitamu vitamu. Lakini gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili ni Joshua Nassari atimkia Chadema ajiunga. Joshua Nassari atimka Chadema ajiunga na CCM. Na hapa kuna habari picha ikionyesha Nassari akitoa neno hapa. Lakini habari nyingine ni inayosema mfanyabiashara aliyekutwa na kobe atozwa shilingi 500,000. Na habari nyingine katika gazeti hili, Nyalandu achukua fomu ya kuwania urais Chadema. Ni habari ambayo inajirudia katika magazeti yote, na habari hii imepewa uzito wa juu kabisa katika magazeti yaliyo mengi. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni madudu yabainika ujenzi wa hospitali ya wilaya. Ni wilaya gani hiyo? Fuatilia gazeti la Majira. Lakini habari nyingine, RITA yapunguza gharama za vyeti vya kuzaliwa. Sisi tulichukua wale ambao walichukua vyeti kwa gharama kubwa, nafikiri zaliwa upya. Zaliwa upya upate cha bei nafuu zaidi. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Majira linasema tutafute vituo vya utafiti wa kilimo. Huyo anayezungumza ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na habari nyingine inasema baada ya kukabidhiwa kombe Simba sasa wageukia shirikisho. Baada ya kukabidhiwa kombe Simba sasa wageukia shirikisho. Na wenzangu Yanga hapo nafikiri kama kombe la ligi kuu limewashinda basi kuweza kuangalia kombe lipi la kuweza kuchukua. Na habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni hii ambayo inasema Nyalandu achukua fomu kuwania urais Chadema. Sasa waliochukua wengi na waliochukua wengi, mbona Msigwa hasemwi semwi sana? Sioni anaposema Msigwa. Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari kubwa kwa siku ya leo, Bashiru afunguka urais Zanzibar. Na habari nyingine, DC ajitoa mbio za ubunge, Nassari achukua kadi ya CCM. DC ajitoa nafasi, ajitoa mbio za ubunge. DC ameamua kuweza kujitoa mbio za ubunge pamoja na kuwekeza kuweka mikakati mingi. Sasa ile mikakati nafikiri mimi naenda kumfuata huyo DC, sijajua DC wa wapi, aende anipe ile mikakati, mimi nazama ndani, yeye akijitoa mimi naingia. Mambo safi kabisa. Lakini kwamba habari nyingine katika gazeti la Nipashe ni inasema NEC sasa yaanika waangalizi wa uchaguzi. Na habari nyingine, makada wawili wa Chadema achukua fomu za urais. Ni gazeti hili la Majira. Kwa upande wake gazeti la Uhuru kweli daima, habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo, Dr. Bashiru ataja sababu 6 za ushindi wa kishindo CCM. Na habari nyingine, mwanafunzi afariki ghafla baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha 6. Habari mbaya kabisa, mbaya kabisa na ni inasikitisha na inaumiza wazazi hii. Mwanafunzi afariki ghafla baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha 6. Anasema ni mwanafunzi wa kidato cha 6 katika shule ya sekondari iliyopo Arusha, Josephine Petro amefariki dunia ghafla baada ya kumaliza kufanya mtihani wa kidato cha 6. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Habari inasikitisha kweli kweli, lakini pole sana familia kwa kuweza kupoteza mpenzi wetu. Na habari nyingine katika gazeti la Uhuru kweli daima ni inasema PM Majaliwa awahakikishia wananchi usafiri bora.
majini. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru ni inasema pigo lingine zito la tua Chadema, Joshua Nassari na huyo Joshua Nassari kuweza kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kuna mbunge mwingine ambaye amekwenda kujiunga. Lakini kituo cha uwekezaji cha sajili miradi mipya 1312 ya bilioni 20. Na habari nyingine ni inasema Dr. Shein kuzindua kiwanja cha ndege Karume kabla ya kustaafu. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kwa upande wake gazeti la Jiji, nyundo ya CCM kwa ACT, nyundo ya CCM kwa ACT. Bashiru Maalim Seif anajisumbua, asema CCM haitishiki na ubingwa wa kushindwa uchaguzi. Asema CCM haitishiki na bingwa wa kushindwa uchaguzi. Afafanua mchakato wa kumpata mgombea urais Zanzibar. Ni habari ambayo imepambwa na habari picha ya CCM, ya picha kubwa ya gari la CCM ambayo limeingia kwa ajili ya kampeni. Lakini anasema CCM mguu sawa kampeni za 2020. Habari nyingine ni inayosema Joshua Nassari ajiunga CCM asema. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti hili la Jiji. Na Jamvi la Habari, habari kubwa inasema tumeboresha bandari, Watanzania waimarishe biashara za nje, asema Majaliwa. Na habari nyingine, UVCCM yaonya vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi. UVCCM yaonya vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi. Na habari nyingine, raia wa China kizimbani kwa rushwa ya shilingi 100,000. Raia wa rushwa kizimbani kwa rushwa ya shilingi 100,000. Huyu raia wa China amekamatwa kwa shilingi 100,000. Sasa wewe kama Mchina anakamatwa kwa rushwa ya shilingi 100,000, China sasa hivi achana na. Alafu China si ndiko ilianzia hii gonjwa la barakoa. Barakoa kiamba barakoa, gonjwa la corona ambalo linatufanya tuvae nini? Barakoa. Kuna mhubiri mmoja alikuwa amesimama ibadani anasema, jamani, ugonjwa huu wa barakoa unatuua, maana tunapata shida hata kutembea, tunatembea tukiwa tumevaa corona. Haya, naona Kiamba Boy anafurahi hapa. Lakini pia habari nyingine ni inasema Joshua Nassari avutiwa na JPM ajiunga CCM rasmi. Safi sana. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la ni hii ambayo inasema kona ya TAKUKURU. Kwa hivi hayo ndio magazeti ambayo tumekwenda kusomea kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti na habari hizo ambazo zimepewa kipaumbele kwa siku ya leo, basi kabla ya kuelekea habari za michezo, tupate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu wakuu wa kipindi hiki, Mount Royal Villa, hoteli ya kisasa kabisa iliyopo katikati ya mjini. Yaani ukifika hapa Ulaya hii hapa, karibu Mount Royal, mtuonyeshe. Naam, mtazamaji, baada ya tangazo hilo kutoka Mount Royal na habari za michezo, gazeti la Uhuru, Simba kimeeleweka, shangwe kuhamia Dar leo. Simba kimeeleweka, shangwe kuhamia Dar leo. Na habari nyingine katika gazeti hili anasema yapania makubwa Afrika, ni Simba hao. Lakini habari nyingine ni hii inayosema Morrison aing'arisha Yanga. Ni habari katika gazeti hili la Uhuru, habari za michezo. Kwa upande wake gazeti la Nipashe, Simba heshima, Simba heshima yakataa sherehe za ubingwa wao kuwekwa doa kama ilivyokuwa msimu uliopita. Morrison ang'aa Yanga Akiipiga Kagera. Hii ni habari kubwa ambayo ipo katika gazeti hili la Nipashe. Tafuta gazeti la Nipashe utakuta kuna picha ya mashabiki wa Simba na kombe lao, kombe kubwa kweli kweli. Hadi la. Na mimi sasa hivi pamoja na kwamba sijawahi kucheza mpira toka nazaliwa na kwenye familia hakuna anayecheza mpira, nitaingia kuomba usajili kati ya Simba au Yanga au timu yoyote tu, nitajifunza huko huko na mimi niweze kusababishia ushindi. Lakini pia habari nyingine inasema Vodacom yaipongeza Simba kutoa ubingwa. Hii ni gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii, habari za michezo hizo. Lakini kwa upande wa gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema Simba yakabidhiwa kombe, yageukia shirikisho. Hii ni habari kubwa katika gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Lakini pia Bernard Morrison atuma salamu Msimbazi. Hili ni gazeti la Majira. Nikiachana gazeti la Majira, kwa upande wake gazeti la Mwananchi, habari kubwa ya michezo kwa siku ya leo inasema vijana Pazi walitukamatia hapa. Vijana Pazi walitukamatia, vijana wanasema Pazi walitukamatia hapa. Na habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi ni inasema Simba wapewa chao, Morrison awapa salamu. Hizi ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Kwa upande wake gazeti la Mtanzania, habari kubwa kwa siku ya leo ni inasema Simba ya banwa. Simba ya banwa ikikabidhiwa kombe, Vodacom yawapongeza, Morrison yatuma salamu Msimbazi. Lakini habari nyingine ni inasema Shilole avunja ndoa kisa ukatili wa mmeo. Shilole avunja ndoa kisa ukatili wa mmeo. Kila siku ukiamka ngumi ngumi ngumi. Ukimwona Shilole leo ngeungeu mwili mzima, hata humdhani kwamba ndio yule Shilole ambaye alikuwa safi. Mwanaume amemweka weka mangumi. Wanaume mna roho mbaya sana. Lakini mimi safi kabisa. Mimi na Kiamba hapa studio, sisi tupo safi kabisa, hatunyanyasi wanawake mpaka wanatoka na ngeo hivi. Lakini jana Marcelina Ngoi ametoka kuonya vitendo vya ukatili. Acheni kupiga wake zenu. Mwanamke apigwi ngumi. Mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga. Mwanaume anapigwa kwa nani, Msimbazi Simbazi au dola dola. Ndio kipigo cha mwanaume hicho, cha mwanamke. Yaani ukiona kwamba mmechukizana na mke wako, usimpige ngumi nini. Wewe ni kuchukua dola dola au kumchukulia nani pesa. Yaani ta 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 nyekundu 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 nyekundu, hicho ndio kipigo chake. Zidisha tu idadi ya pesa. Pole sana Shilole. Lakini wewe mume wa Shilole wewe.
Cheni
Amempiga kweli, yani kamvimbisha hapa balaa. Nafikiri sio ataimba tena. Lakini pia habari katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo ni hii inayosema Simba kilo kwatu. Simba kilo kwatu. Lakini Morrison aifungia tena Yanga. Lakini Vodacom waipa 5 Simba. Yeah. Simba 5. Sasa nani Vodacom bwana, kwani mnawapa 5, kwani msiwape 10? 5 wanagawanyeje? Hata mkiwapa 20. Wamefanya vizuri sana, hongera, lakini tutakutana kwenye kombe la FA. Ubingwa huko kama alivyosema jana mkuu wa mkoa wa Iringa. Lazima mkuu wa mkoa ni shabiki kindakindaki sana. Mtazamaji, katika michezo, gazeti la Mwanaspoti ni inasema Morrison amtia hasira Mo Dewji. Na hilo ndio gazeti ambalo nakwenda kutuhitimishia michezo asubuhi ya leo. Simba oye! Oyo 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 oyo. Asante sana Simba. Simba safi sana. Lakini tusubiri tarehe 12. Yanga baba lao. Mtazamaji, hadi kufikia hapa upande wa michezo tumekwenda kuhitimisha, na haraka haraka hapa tunakwenda kumtafuta Hamadi Mohamed Ibrahim wa chama cha United People Democrat Party pale Zanzibar, ambaye yeye ni mtiania wa nafasi ya urais. Mheshimiwa Mohamed Ibrahim,
Ndio ndugu yangu.
shikamoo Mheshimiwa Rais mtarajiwa.
Marhaba, habari za asubuhi mwandishi.
Asante sana mheshimiwa. Mimi naitwa Francis Godwin, Mheshimiwa Rais mtarajiwa. Tupo hapa Matukio Daima Media. Karibu sana kuweza kuzungumza na Watanzania Mheshimiwa Rais, wanakusikiliza.
Asante, asante.
Labda jina kwa faida ya watazamaji wetu wajue tunaongea na Mheshimiwa Rais mtarajiwa nani?
Kwa jina naitwa Hamadi Mohamed Ibrahim, ambapo nimtarajia na nilikuweka nia siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 7 2020 kwa nia ya kugombea urais wa Zanzibar kupitia chama changu cha UPDP.
Ndio Mheshimiwa Rais mtarajiwa. Mheshimiwa Rais mtarajiwa, labda tungeweza kupata vipaumbele vyako vitatu iwapo chama chako kitakupa ridhaa ya kuwa mgombea na Wazanzibari wakakupa ridhaa ya kuingia Ikulu.
Asante. Kama unavyojua bado nchi yetu ina mahitaji, wananchi wa nchi hii bado wanahitaji mengi. Miongoni mwa mahitaji waliokuwa nayo ni pamoja na mambo ya maji, madawa. Kwa hiyo sisi tunakusudia kama tukipata ridhaa ya wananchi, kama chama kikinipitisha na baadaye nikipata ridhaa ya wananchi, kuna masuala muhimu ambayo tutashughulikia. Kwanza kabisa, unajua sasa hivi nchi yetu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla imekabiliwa sana na jambo hili la udhalilishaji wa kijinsia.
Ndio, hilo sana.
Tatizo hili la udhalilishaji limekithiri katika nchi hii. Kwa kweli ni moja ya kipaumbele ambacho nimekiweka hichi kuja kusimamia hiyo hali kwa kuhakikisha kwamba hili janga hili linakoma kama inavyokoma korona hapa nchini kwetu.
Safi sana mkuu. Hilo wanakuunga mkono. Safi sana kwa kupinga ukatili na udhalilishaji.
Na kabisa kabisa, jambo la mwanzo kabisa ambalo hili tukiingia madarakani tunalishughulikia kuhakikisha linakoma.
Ehe, jingine.
Watoto wanadhalilishwa sana, wanawake wanadhalilishwa sana.
Kweli kabisa. Hapo ni kweli kabisa. Nafikiri hata Shilole hapo kula yako atakupa kwa sababu amepigwa pigwa sana mume wake mpaka ameamua kuachana ndoa yake. Hilo safi. Jingine mheshimiwa.
Kama unavyojua nchi yetu hapa mwanzoni mwa mwezi huu imeingia katika uchumi huu wa kati.
Ndio.
Kwa hiyo niseme kwamba wenzetu wameonyesha njia kiasi fulani, wamejitutumua na wameingia katika sehemu nzuri ya nchi.
Ndio.
Kwa sababu wameshatuonyesha njia, sisi tutakwenda mbali zaidi katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya nchi hii inaimarika.
Ndio.
Kwetu Zanzibar huku, Dr. Ali Mohamed Shein amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake. Watu wanasema mwenye haki yake apewe haki yake, huwezi kubeza, kwa sababu hii ni demokrasia, lakini sio matusi, sio kutukanana, wala sio kejeli. Hapana, amefanya Mungu amemwezesha, sisi tutakwenda mbali zaidi. Bado kuna miundombinu mibovu, kuna baadhi ya barabara bado hazipitiki, hasa wakati wa mvua tukinyesha nyesha inakuwa ni balaa.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya madaraja muhimu hayajajengwa, pamoja na kwamba ameshajenga baadhi ya madaraja. Kuna mitaro sehemu bado kuna maji, watu ikinyesha mvua wanahama kwenye majumba yao. Kwa hiyo sisi tunatoa kipaumbele kuhakikisha kwamba kwanza miundombinu hii ambayo inasumbua watu, barabara, madaraja, kuhakikisha watu wanaishi katika sehemu zao ambazo wamezaliwa, sehemu zao ambazo wamerithi kutoka kwa wazee wao, wanaendelea kuishi sehemu kama ile pale. Tutashughulikia kwa kiasi kikubwa sana miundombinu ya nchi yetu ya Zanzibar.
Hongera sana. Kwanza umeonyesha uzalendo, yaani muungwana ni vitendo, kwamba kwanza umemshukuru sana Dr. Shein ambaye anakwenda kuachia kwamba amefanya mambo mengi sana. Wapo wanaosema kwamba utasikia huyu hajafanya chochote, mimi naenda kufanya. Sasa kama huyu hajafanya chochote miaka 5, unaendaje kufanya? Unafanyeje? Hongera katika hilo. Jingine?
Asante sana. Kama nilivyokwambia, sisi tunaunga mkono katika maendeleo, na miaka 10 Dr. Shein amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake kufanya, na ndio maana leo Zanzibar tunaona kuna mabadiliko makubwa ya maofisi ya serikali na wizara mbalimbali yamejengwa tena katika majumba ya kifahari kabisa.
Ndio. Ndio.
Wewe mwenyewe ukifika hapa Zanzibar sasa utapenda katika kuangalia masuala kama yale pale.
Naona inabadilika.
Na kwa kadri ninavyoona kwamba Dr. Magufuli ametia mkazo katika jambo la rushwa, mpaka kwetu huku jambo limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya swala hili la miundombinu hii ya nchi.
Na hii mambo ya kufanya mafuriko, kuzamazama majumbani, kuhamahama, tukishughulikia jambo hilo hapo, bado tuna tatizo katika masuala ya vituo, sisi hivyo vituo vya magari kwetu hapa mjini hapa Zanzibar hapa bado hatuna kituo hadi leo cha daladala.
Ndio.
Hadi leo hivi hatuna kituo rasmi cha daladala. Wananchi wa nchi hii wanaendelea kuhangaika. Ukisimama hapo unafukuzwa na askari, sogea mbele. Ukikaa hapo naambiwa gari hairuhusiwi kusimama hapa, sogea mbele. Leo kituo kiko Michezani, kesho kutwa Kisonge, kesho kutwa pale Kariakoo, alimradi imekuwa ni mitihani. Hii pia ni jenga ile miundombinu, lakini pia tutahakikisha kwamba tunaboresha ili wananchi wa Zanzibar wanapokuwa kwenye safari zao wahakikishe kwamba wanapata sehemu nzuri ya kukaa kusubiria usafiri, na usafiri ukifika tu basi waendelee na safari yao, kwa sababu ukiwahi kwenye safari unawahi kwenye kutekeleza wajibu wako, kutimiza majukumu yaliyoko mbele yako.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kuwa ni sambamba na ile mambo ya miundombinu, lakini kama unavyojua Zanzibar mpaka sasa hivi serikali yetu haina ndege za usafiri,
Ndio. Wewe utafanyaje kupata ndege?
hatuna sisi ndege za serikali kama vile ambavyo Dr. John Pombe Magufuli amefanya. Tutahakikisha kupitia rasilimali ambazo sasa hivi inafanyiwa mchakato ya mafuta, ikiwezekana tuhakikishe kwamba Zanzibar kinakuwa kisiwa cha biashara, na ili tuweze kuitimiza ile azma yetu ya Zanzibar kuwa kituo cha biashara, tuhakikishe kwamba lazima ndege hapa zinazoruka na kuingia za nchi hii zinakuwepo. Sambamba na hili ndio
Mheshimiwa, kwa sababu muda wetu si rafiki sana, lakini pia kesho tutaamka na wewe tuandalie pia vipaumbele vingine kwa ajili ya kesho. Bado kesho tutakuwa na wewe asubuhi. Sisi tukushukuru sana kwa hivi vipaumbele, lakini kwamba tukupongeze sana kwamba umekuwa toka tumeanza kuhoji watiania huko Zanzibar na sehemu nyingine, kwamba wewe umekuwa wa kwanza kuweza kuzungumza. Yote ni mazuri, yote uliyozungumza ni mazuri, lakini zuri zaidi ambalo wengi wanakupongeza nikiwemo mimi ni hili la kupinga unyanyasaji ama ukatili wa kijinsia ambao imekuwa janga kubwa sana, si tu katika Zanzibar lakini katika maeneo mengi ya Tanzania. Na tukipinga ukatili, bila shaka tutapata wananchi wenye nguvu kazi, wananchi wasiokuwa na manyanyaso, lakini pia familia zetu zitaimarika na upendo utadumu.
kweli ndugu yangu.
Kwa hivyo nikushukuru sana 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 kwa niaba ya kwangu mwenyewe, lakini sijaagizwa, ila kwa niaba ya mtandao wa jinsia Tanzania TGNP, kwamba umeonyesha kuweza kuwaunga mkono. Hongera sana mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru kwa kuamka nanyi asubuhi, na tuko pamoja nanyi wakati wote mkituhitaji katika mambo kama hayo. Asante sana.
Asante sana. Safi sana. Kwamba swala zima la ukatili ndilo ambalo atakwenda kuanza nalo kufanya kazi. Huyu mtazamaji tulikuwa tukizungumza naye asubuhi hii ni mtiania wa nafasi ya urais pale Zanzibar, anaitwa Hamadi Mohamed Ibrahim wa chama cha United People Democrat Party. Chama cha United People Democrat Party. Na kesho tutapata pia kuweza kuendelea naye, na kabla sijafika mwisho basi kwa sababu tutakwenda kuweza kumsikiliza hotuba fupi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya kijana kabisa kuliko wa Arusha pale, Kenani Rabani Kihongosi, ambapo leo bado anaendelea na ziara yake ya kuwatumikia wananchi, lakini hapo jana amepata kuweza kuzungumza na wananchi na kuweza kutaka wananchi wa soko la Kilombero na kutaka wafanye biashara zao kwa uhuru. Yoyote mwenye kitambulisho cha ujasiriamali asinyanyasike. Raban, karibu sana kaka, kazi nzuri.
Kuhakikisha mjasiriamali anapopata kile kitambulisho asisumbuliwe. Hilo ndo lengo la serikali. Kwanza utambuliwe, pili ufanye biashara zako bila bugudha ya aina yoyote mahali popote. Jana viongozi walifika hapa, zoezi liliendelea hapa. Lakini baada ya kupata malalamiko, sasa hapa nataka nitoe maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji na watendaji kwamba Mheshimiwa mkurugenzi, niombe kwa dhati kabisa hawa watu wasisumbuliwe.
Kwa nini tunasema wasisumbuliwe? Hawa wanatafuta fedha na wao wamekiri vitambulisho watanunua, ila utaratibu uwekwe vizuri. Utaratibu unapowekwa vizuri unampa fursa mjasiriamali namna gani ailipe hiyo fedha. Ila leo ikitokea wamefungiwa geti pale, maana yake hawawezi kutafuta fedha, mtalipwaje? Na rais wetu ameelekeza wajasiriamali na machinga waachwe wasibugudhiwe. Wajasiriamali oye! Dr. Magufuli oye! Tanzania hoye! Kilombero hoye! Kwa ndugu zangu, mimi ndiye mkuu wa wilaya na mimi ndiye mwakilishi wa rais hapa na mimi ndiye mtu ambaye nitawasaidia na kuwatetea wananchi wa Arusha mkiwemo na nyinyi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sasa utaratibu, Mheshimiwa Mkurugenzi, uwe wa namna hii. Kuanzia leo mpaka Ijumaa, watu hawa wasisumbuliwe kwa kufunga mageti. Kuanzia leo mpaka lini? Ijumaa. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi, ni kuombe kwa dhati kabisa, hawa watu waruhusiwe kulipa hata kidogo kidogo. Kama mtu ana 5,000 alipe, 10,000 alipe, kufika Ijumaa hiyo 20,000 itimie. Hapo vipi jamani? Hapo mnasemaje? Bado sijasikia. Tunakubaliana? Wangapi wanaukubali huo utaratibu? Wanyoshe mkono. Wanaokubali nyosha mkono namna hii. Waja.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki cha mjadala magazetini asubuhi ya leo. Kumbuka tulikwenda kuweza kusomea magazeti kupitia mtandao wa www.matukiodaimamedia.co.tz, na ukitaka habari zaidi ingia katika Play Store na download application ya Matukio Daima. Hapo utakuwa utapata vipindi vyetu mbalimbali, lakini pia ingia katika YouTube na huko tafuta Matukio Daima, takuta zipo tatu pale: Matukio Daima TV, Matukio Daima, lakini Matukio Daima Iringa, Matukio Iringa. Hizo zote zipo hapo. Yoyote utakayeingia nayo hapo, basi utakuwa umejiunga nasi habari wakati wote. Na ukiwa na tangazo ama unahitaji kuzungumza nasi, basi tupigie 0754 026 299, na sisi tutapatikana jengo la Imuku ama jirani na benki ya Posta, katikati ya mji wa Iringa, karibu na mnara wa saa. Hapa ndipo ambapo ofisi ama studio hii ya Matukio Daima ipo. Mimi naitwa Francis Godwin. Kesho pia ni siku. Asante sana mpiga picha wangu, shabiki mkubwa kindakindaki wa timu ya nini?
Simba.
Ah, sio Simba bwana. Unasema Simba kwa sababu Simba amechukua ubingwa. Wewe sio Simba. Wewe Simba na wewe timu ya Lipuli.
Simba moja kwa moja. Damu yangu nyekundu hii, hata Lipuli nao na jezi nyekundu.
Haya, mtazamaji, kesho pia ni siku. Kiamba Boy, asante sana.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, Warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.